Neema, neema. Ay, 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 ay. Shetani imekula kwake. Aliyekuruhusu leo uwepo mahali hapa, yuko Mungu Jehova asiye na njia moja, hata kuacha ufie roundabout. Nasema leo tunatoka Kipleft, nasema tunatoka njia panda, nasema tunatoka Mara. Mi sijui kabila lenu walitamka nini, ukoo wenu walitamka nini. Ninamjua Mungu aliye juu ya makabila, aliye juu ya mipaka. Haleluya, haleluya. Hatupigi makofi kwa mtu, tunapiga makofi kwa Mungu wetu aliyetutetea, aliyetutetea. Neema, pokea hiyo neema. Neema imefunuliwa, neema imeachiliwa ya kutufundisha, ya kutuelekeza, ya kutuonya, ya kutubadilisha. Haleluya, haleluya. Yaani mahali alipo mwanamke ni mahali pa tofauti. Haijalishi wingi wetu, mahali alipo mwanamke ni mahali pa tofauti, ni mahali pa mashangazo, ni mahali pa kubadilishwa, ni mahali pa matengenezo, ni mahali pa kufinyangwa, ni mahali pa kufanywa upya. Lazima tukae kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akiwa juu yetu, hey, ni nani? Ni nani aliye kinyume chetu? Hiyo inaitwa intro. Haleluya. Naomba tukae. Wainjilisti wao tukaendelea hiyo mpaka wakubariki. Mama niliyekukuta unaongea, Mungu akubariki sana. Nimechelewa lakini sehemu yangu nimeipata. Binti na maadili. Mama mwenyewe mnamuona ana maadili. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, nimebarikiwa. Naheshimu hayo mafuta. Mungu ambariki kiongozi wa wamama. Mungu akubariki sana kwa kuandaa hichi kitu. Kizazi tulicho nacho lazima watoto wetu tuwarithishe Mungu tuliye naye. Kwa ninamshukuru Mungu sana. Na huyu mdada ndo alikuwa sio ananipigia simu ananisumbua. Huyo muone na miwani yake. Kanipigia simu, naambia niko kwenye gari, nitakusubiri mama ukifika. Nimefika nikasema amejisahau wala asipige. Kapiga tena. Mama vipi? Nikamwambia tumefiwa, tuna msiba mzito sana. Yaani sana. Yaani nyinyi Mungu anawapenda. Yaani hii semina. Sababu nilimwambia kabisa sitaweza kuwepo sababu ya huo msiba. Aliyekufa ni mtu wangu wa karibu sana. Lakini wamesafirisha jana. Kwa hiyo nikasema kama wamesafirisha jana, leo nina sababu gani? Huwa nashindwa kutoa udhuru kwa Mungu. Naogopa sana. Hatusimami hapa kwa mazoea, tunasimama hapa kwa neema. Amina. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Eva Mondosha. Evangelist Eva Mondosha au mama wa Injili toka nyumbani, aka Mama Kirisi au Dada Tuntu Tuntu Tuntu. Haleluya. Lakini aliyekuja hapa ni Pastor Eva. Hayo majina mengine kapuni. Kuna watu wananifahamu hapa, wanaonifahamu hata kuniona kwenye mtandao, kuniona live sokoni, Manzese, TikTok, sijui sio TikTok ni TikTok, nini? Manzese nini inaitwa? TikTok. Hamna mtu aliwahi kuniona hivi live, hamna hata mmoja aliwahi kuniona. Mlioniona kwenye mtandao. Yaani watatu tu nimeona kwenye mtandao. Haya. Mimi nilikuwa mshirika wa Magomeni hapo zamani kabla sijahama.
Nafikiri wangekuwa mama zenu tutakuwa tunafahamiana. Nimekuwa hapo, nimekuwa kiongozi pale muda mrefu, karibu miaka 11 nimekuwa mwenyekiti wa WWK hapo Magomeni TAG. Haleluya. Kwa hiyo nikisimama hapa nina sifa zote za kuongea na nyinyi, na nyinyi wengi hapa ninaweza kuwazaa. Sione tu manywele haya, mimi ni kikongwe, nimekula chumvi hivyo. Ni Yesu tu anatutengeneza. Haleluya. Anyway, sasa tuache hiyo. Wanasema ukifika mahali kwanza jitambulishe, watu wakuone kama nimependeza, mnaniona kwamba nimependeza. Sawa? Ehe. Kwa sasa ushaniona imetosha, sasa twende kwenye somo. Nimepewa somo linalosema mahusiano. Mahusiano. Kwa hiyo nitaongelea binti na mahusiano. Mahusiano nitakayoyaongelea jioni ya leo ni mahusiano ya Kikristo. Mahusiano ya Kikristo. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni mwingiliano wa kuheshimiana unaoendelea kwa hiari kati ya watu wawili. Mahusiano ni mwingiliano wa kuheshimiana unaoendelea kwa hiari kati ya watu wawili, au ni kupata hisia chanya ikiwa pamoja na furaha na matumaini na uchangamfu. Ni kupata, naomba nipate hata funguo niwekee hapa, hata funguo. Ni kupata hisia chanya ikiwa pamoja na furaha na matumaini na uchangamfu. Wangekuweko mama zenu ningewaambia hivi, yani ukiona binti anatabasamu, anacheka, anakuwa smart, jua tayari kuna mtu ameanza kumwambia unapendeza. Kuna mtu ameanza kumwambia we ni mzuri. Yaani ukiona tu binti hapo ameanza kubadilika badilika, ananenepa tu mwenyewe, tumalage na tudagaa tunamnenepesha. Yaani anacheka, atoki mpaka jiangalie kwenye kioo, atoki mpaka nguo amepiga pasi. Elewa, kuna mtu ameanza kupenyeza rupia, sio katika njia mbaya, katika njia nzuri. Nimesema naongelea mahusiano ya Kikristo. Sawa watoto wa Bwana, si hapa wote ni masingo eh? Si ndio? Hata kama ni single mother sawa, lakini tu ni masingo. Kwa hiyo mahusiano yakiwa ya haki ya Mungu hutayalinda mwenyewe. Yaani mahusiano yakiwa ni ya haki na Mungu, Mungu huyalinda mwenyewe. Naomba tufungue Mithali. Napoweka msingi. Hii funguo ni nyepesi, yani inafunguka tu. Naomba pate funguo nzito au kitu, hata kama ni simu itumie chochote kitakaa vizuri. Nitahamisha bora. Sawa. Mithali 13, Mithali 13:6 inasema, Mithali 13:6 inasema, haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya umwangusha mwenye dhambi. Haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake. Kwa hiyo mahusiano yoyote yaliyo ya haki, yaliyo ya utakatifu, anayeyalinda ni Mungu. Tuelewane watumishi wa Bwana. Mama ameongea maadili. Mahusiano yenye maadili anayehusika kuyalinda ni Mungu. Hapa kwenye Mithali anasema haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya humwangusha mwenye dhambi. Tukiangalia mfano wa Yusufu na Mariamu, wakati Mariamu ana mimba, Biblia yangu inaniambia Yusufu alitaka kumwacha kwa siri. Alidhani Mariamu amechepuka, akajiongeza, lakini usiku Roho wa Bwana akamwambia usimwache, kwa sababu alichokibeba ni kitakatifu, wala sio mchafu kama unavyomdhania. Niko hapa kukutia moyo mwanangu, kama mahusiano yako ni ya haki, huyo jamaa hata aende atarudi. Nasema hivi, hata akusahau atakumbushwa, kwa sababu hiyo vita anapiganaga Mungu na sio wewe, kwa sababu mwanadamu huwezi kumchunga wala kumlinda, lakini haki itasababisha ulinzi wa kimbingu.
Sasa leo kuna vitu nimekuja kukwambia mimi kama Naomi wako, kuna vitu nimekuja kukwambia kwa habari ya safari ya mahusiano. Safari ya mahusiano ina vitu vingi sana wanangu, yaani ina vitu vingi sana tofauti na vile ambavyo unaviona, unavifikiri, unavijua, lakini viko vingi sana. Leo nitakwambia vichache, lakini ninaposimama kwenye nafasi ya Naomi, ukisoma Naomi ile sura ya 3, Naomi anamwambia Ruthi, sio vizuri mimi nikutafutie raha, sio vizuri wala sio vema, lakini nitakupa mambo machache yatakayosababisha tu hiyo raha yenyewe ikutafute. Akamwambia hivi, kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Na huyu Boazi, je, si mbali yetu ambaye ulikuweko pamoja na visichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, jipake mafuta vizuri, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule litakapokisha kula na kunywa. Nimesimama hapa nimesema kama Naomi binti yangu ulioko mahali hapa, binti wa kilokole, nimekuja kukwambia lazima ujue namna ya kuoga. Kuoga sio kujimwagia maji, uwe na muda. Kuna mtu akiingia bafuni dakika moja ametoka, dakika mbili ametoka. Wewe uko sokoni, mimi nikiingia dakika moja ni sawa. Nani ananitaka? Nimekongoloka mimi, kwanza ni mke wa mtu tayari, na mimi enzi zangu nilikuwa naoga. Sasa wewe shosti yangu Ruthi, Naomi anamwambia Ruthi oga. Kwani Ruthi alikuwa ogagi? Ina maana kuna namna alitaka aongeze namna kufanyeje ya kuoga. Ukioga ukitoka kuna mtu anaweza akatoka ameoga bado ananuka kikwapa. Kwamba ukioga mwanangu, tafuta maganda ya malimau, weka huku ili pasinuke vibaya. Mdomoni, mdomo unanuka, sio mswaki peke yake umalizi, tafuna na kakarafu ili ukiongea mtu asio anafanya anageuka namna hii. Ukiwa unaongea nini harufu mbaya mdomoni huko, maana yake nini? Hayo yote utayapata kwa Naomi. Leo nimekuja kumwambia Naomi mmoja, mwanangu lazima uoge. Sio hivyo tu, akamwambia jipake mafuta, sio mafuta haya, maana yake akamwambia anoint yourself, yani jiachilie upako. Watoto wangu wazuri, mko hapa, bila upako huolewi. Na hata kama ukiwa mzuri, wewe angalie walioolewa wote wana sura nzuri kukuzidi, wana shepu kukuzidi. Kinachowafanya waolewe ni mafuta, upako. Akamwambia mwanangu Ruthi, jipake mafuta, upako. Upako tunaupata kwenye maombi, upako tunaupata kwenye kusoma neno. Sasa watoto wangu wa siku hizi maneno ya Mungu hamsomi, ni Jumapili mpaka Jumapili, alafu unataka mme bora kutoka kwa Bwana, utampata wapi? Lakini tunaona siku zote sura ya kwanza, sura ya pili akutamka hapa, anamwambia yule Boaz. Ina maana anafanyaje? Anaanza kumuonyesha kwamba usihangaike sana Ruthi, kuna Boaz. Ruthi ndo anajiongeza, ala, hivi sikujuaga hivi, kumbe hata Boaz anaweza akawa ndo anaweza akaja akanioa. Kwa hiyo Ruth, Naomi ana kazi ya kuintroduce wakina Boaz kwenye maisha yetu. Sijui kama mmenielewa. Wamama wazee anaweza kuambia, kwani hivi pale kwenye kwaya uoga unamwangalia yule anayekaga kushoto kule, yule anayekosea step yule. Unasema mama naye anakosea step wa nini? Lakini mama ameshaona kwamba yule ni Boaz. Lakini wewe sasa jicho lako, ai, mvaa mabwanga. Mama hajui hata kutembea. Ai, mama hajaangalia kwa jicho la nje, ameangalia kwa jicho la ndani kwamba huyo ni Boaz, atakufaa. Ngoja niwaambie watoto wangu wazuri, vitu vyovyote vyema vizuri vya kiungu vimefichwa katika udhaifu. Kamuulize baba yako na mama yako. Mama yako alimkubali baba yako alikuwa na hali gani?
Usiangalie pembeni. Kamuulize mama yako, baba yako alikuwa na hali gani? Lakini mama yako aliona huyu ni Boaz. Ndani yake kuna kitu. Yaani kuna kitu kwa sasa akionekani, lakini kwa muda fulani kitakuja kudhihirika. Nimesimama hapa kama Naomi nikikwambia binti yangu oga, binti yangu jipake mafuta, binti yangu vua vazi hilo la ujane, vua hilo vazi la kukataliwa, vua hilo vazi la kabila lenu, vua hilo vazi hata kama ulizaa la usingle mother, vua. Anza kuvaa vizuri, anza kuongea vizuri. Yuko Boazi anakuja. Nasema yuko Boazi anakuja. Akamwambia vua hayo mavazi unayovaa ya ujane, vaa mavazi fulani hivi. Na kwa sababu Boazi alikuwa na mfahamu, alimwambia mpaka mavazi ya kuvaa. Sasa leo watoto wetu tukiwaambia, mwanangu, uto tunguo twako huko unatovaa, miguu yenyewe chelewa hizo, natumini wapi na wapi? Mbishi. Vaa kama mama yako marefu, mguu wangu uone hapa. Kama iwe chelewa mguu wa bia unauona hapa. Sasa wewe tuchelewa uto natumini. Wakati kuna mtu anakupenda, kasoro miguu tu ndio inamfanya asije kukwambia. Sasa si bora uvae max kama hili, asione miguu akaione honeymoon. Ashasaini kwamba kufa na kuzikana, njiti za kibiriti, matege. Matege, wakati mwingine matege viatu vya mitumba, shoga yangu. Kazungu kana matege, wewe ukivaa unakuta unaenda namna hii. Nini kiatu cha mtumba? Miguu mpaka mimi niliacha, shoga yangu. Nilikuwa navaa nikashangaa, jamani, mbona mwendo unabadilika? Kumbe kiatu nilichonunua mwenyewe na matege. Sasa we yafunike na nguo langu hili na tumatege twako wala hatuone, naona tu unaenda. Hana wasiwasi, kasaini ndani. Haleluya. Kuna mtu naongea naye, kuna mtu unafaidika. Nasema nimekuja kama Naomi kukwambia binti yangu, oga, jipake mafuta vizuri. Biblia ya Kiingereza inasema puliza perfume, yani nukia vizuri. Mimi nanukia shogangu, nisikilize. Nanukia. Hata usiponitaka utanitaka tu. Nanukia shogangu. Nanukia. Maana yake ni mimi sitafuti soko lolote. Mume wangu mzee ana miaka 60 sasa. Tunazeeshana. Sasa wewe shauri lako. Lakini kitu kingine tunamuona Ruthi na ule umaskini wa mama, na ule umaskini wa mama, na ule umaskini wa mama. Kuokota ndio kazi ambayo Mungu anataka wewe ufanye. Sadaka mpaka ukaombe kwa Baba. Kila kitu ukaombe kwa Baba. Wewe umeshindwa kufanya biashara. Kanisani Jumapili unajua watu wanakuja na watoto wao wana njaa. Koroga uji njoo uuze pale 200 200 kikombe hawatanunua. Ruthi alienda kuokota masanzo ili asiaibike na mama mkwe wake. Akawa anaokota masanzo, anapepeta, anakula na mama yake. Wewe mwanangu, na wewe kaokote masanzo, ndizi Manzese hapo nyingi, beba ndizi, pitisha kwenye magari, uza. Hela yako itakupa heshima. Wakati mwingine mmeuza utu wenu kwa sababu tu una hata hela ya kujisitiri. Lakini Mungu, ukijua chochote unachoanza na Mungu, Mungu anabariki. Mungu abariki maombi, Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Kuna vijitu viko hapa vimejifichia kwenye maombi. Maombi hatukatazi kuomba, kafanye kazi, rudi jioni, njoo uombe, njoo uanze na Bwana, njoo umalize na Bwana. Mchana katafute, mchana nenda katafute. Uendi kutafuta kazi yako uje utuvizie hapo tupige bobo. Naomba 500 ya daladala. Una 500 ya karibu hapo. Wewe mbona una ya karibu? Niwaambie wanangu ukweli. Kipi bora? Si uuze upate faida ujitnani mwenyewe. Na nguo za kupewa hazinogi. Mungu akupe neema ufanye kazi yako, upate hela yako, ununue nguo zako. Uende saluni unayotaka. Maana nguo tutakulimit. We nywele za 5000 marufuku kusuka, wewe za 500 500 tu. Si ndio hela ninayokupa? Lakini mwenyewe mimi ngojeni niwaambie, mimi nilikuwa naumwa umwa.
Nilikuwa naumwa kweli. Watoto wangu wakaniambia, mama, siku hizi toka umeanza kupata pata vihela vyako, vile viomaoma vya kijingajinga havipo. Nyingine stress tu. Unafikiri homa homa hizi stress. Unataka hela ya soda una. Unataka hela ya saluni una. Sasa hivi kuna sikukuu ya WWK, unatamani uchange hela una. Kwa nini usiumwe umwe? Lakini mchango umelipa, mchango wa CA umelipa, mchango si wa kitchen party rafiki yako umelipa. Yaani saa zote hata wakiimba pambio ukwaziki, hata wakitoa matangazo ukwaziki. Umaskini nayo shida. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Kufa maskini ni kutaka. Kwa sababu Mungu ametupa mikono miwili, ametupa macho mawili, ametupa miguu. Ngoja niwaambie, siku hizi wanaume nao wanaangalia mtu wa kuoa. Unafikiri hata kuoa wewe ule jibweteka tu. Wanaoa wadada wa kazi wanajua wana mishahara. Sio tuna wadada wa kazi wanajua kupika. Wewe toto langu unalala saa 4 mpaka saa 5 ndio unaamka. Muone vile unavyoamka saa 5 saa 4. Umechoka kwa sababu ya kulala. Lakini dada wa kazi anaamka saa ngapi? Anajua ratiba zote. Wewe tukikuachia nyumba hapo mpaka saa 7 hamna kilichopikwa. Alafu nataka ukawe mke wa mtu, shindwa. Mimi nachana kote kote tu, mimi mwalimu wa kitchen party. Hata sijaanza somo bado hapo. Na muda wenyewe naona umeisha. Kwani natakiwa kumaliza saa ngapi? Ili nijue naanza namalizia wapi. Haleluya. Haleluya. Sasa tuanze somo letu. Mtu sahihi ni yupi? Mtu sahihi ni yupi kwenye mahusiano? Mtu sahihi ni yupi? Cha kwanza andika, mtu sahihi ni yule anayekupenda. Yaani mtu sahihi ni yule anayekupenda. Huyo ndio mtu sahihi. Mtu sahihi ni yule anayekupenda. Tutapata katika Wakorinto wa kwanza 13:4 mpaka 8. Tunalifahamu sana hilo andiko la Wakorinto la 13:4 mpaka 8. Cha kwanza, huyo anayekupenda, sifa yake mojawapo, anayekupenda awe rafiki. Awe rafiki. Mtu anayekupenda awe rafiki. Ukitaka kujua huyo mtu ni rafiki, angalia watu wanaoana wakati wanaingia ukumbini. Yaani ndio wanatoka kama mnachelewa mnafanyia kanisani, ndio wanakuja hivi wanataka kuingia. Mtu rafiki na mtu aliolewa na mgambo na mtu aliyeolewa na polisi. Utawaona wakati wanaingia. Marafiki watacheza, watabadilisha staili, watatizamana, watatabasamu. Yaani hata wewe mwenyewe unatamani, una enjoy. Unajua hawa watu ni marafiki. Yaani umeolewa na rafiki. Haya ni maombi yangu kwa Bwana, Mungu akupe mwanaume ambaye ni rafiki. Akikupa mwanaume rafiki utaenjoy. Akikupa mwanaume rafiki utafurahi. Yaani kuna namna ambavyo utajiona uko salama kwenye mikono yake. Kwa hiyo hakikisha kwenye maombi yako mwambie Mungu, nipe mwanaume ambaye atakuwa rafiki. Mwanaume ambaye atakupenda kwa dhati. Mwanaume akikupenda utaenjoy, tofauti na wewe ukimpenda. Yaani yeye akupende. Yaani wewe hata usipopenda, lakini yeye akupende. Mwanangu, utaenjoy, utafurahia maisha. Huyo mwanaume baadaye sasa na wewe uta accept upendo. Yaani na wewe utaanza kuonyesha kwamba na wewe unampenda. Siku mkiingia pale hata step mtacheza pamoja. Mwanaume sio rafiki, akubali step, akubali kupiga picha. Ukimwambia si kufanya hivi, mfunguo rangi sitaki. Yaani kila unachomshauri yeye hataki. Yeye ana interest zake na wewe una interest zako. Sasa wakati mwingine vitu vya wanaume vinaletaga makwazo. Na wewe unatamani ndoa yako iwe kama ndoa ya dada Judy. Sasa dada Judy sio huyo mume wa dada Judy, sio mume wako wewe. Wewe kubaliana na hali, si umempenda mwenyewe shoga yangu. Kwa hiyo awe rafiki, lakini awe anayejiheshimu. Huyo mwanaume awe anayejiheshimu. Akupende ulivyo na udhaifu wako. Akupende ulivyo na udhaifu wako. Awe anajiheshimu na kukuheshimu, lakini akupende na udhaifu wako. Asifanye udhaifu wako kuwa fimbo ya kukuchapia.
Ule udhaifu wako isiwe fimbo ya kukuchapia. Kwa hiyo mwanaume rafiki akupende na achukuliane na udhaifu wako na pia akubaliane na kipato chako. Akubaliane na kipato chako kwamba wewe una uwezo wa kupata 2000 tu kwa siku, una uwezo wa kupata 5000 kwa siku. Akupende ulivyo, huyo ni mtu sahihi kwako. Lakini awe ni mtu anayejali hisia zako, awe ni mtu anayejali hisia zako. Ukisoma Amos 3:3, Biblia inasema watu wawili wanawezaje kwenda njia moja wasipopatana? Unawezaje kuwa na mtu kwenye njia moja ambaye hamjapatana? Kama naenda haraka mniambie, nyinyi nataka kuandika, mimi nitamani msikilize. Kwenye madayari hayo mmeandika, mmejaza wala msomi. Ni bora unisikilize, ukiona kimekugusa ndio ukiandike. Kuliko mnajaza madude hapo mnakazana muandike alafu hamsomi. Nimesema hivi, mtu sahihi ni yupi? Ni mtu anayekupenda awe rafiki, ni mtu anayekuheshimu, mtu anayekupenda ulivyo na udhaifu wako, anayeweza kuheshimu hata kipato chako kidogo, lakini ni mtu anayejali hisia zako. Kuna watu wapo kwenye ndoa leo wanajuta, hivi ndio huyu huyu aliyekuwa analia anafunga na kuomba kunipata au mwingine? Kwa sababu unaumwa, yupo nyumbani anakuambia nenda tu hospitali, na hata unaumwa hawezi kuingia hata jikoni kukukorogea uji. Sasa huyo mtu sio rafiki wanangu, mnakimbilia tu kuingia kwenye ndoa. Ndoa sio sherehe, sio gauni jeupe, kuna maisha baada ya gauni jeupe. Kwa hiyo mtu asiyejali hisia zako, hizi hisia leo unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini hisia nyingi tu ajali, unaumwa hajali, umefiwa ajali, unafanya huduma anaambia baba leo kwenye WWK mimi ndo nitakuwa na solo lenye siko ndo aliji kanisani linalala nyumbani. Wewe unafikiri utajisikiaje? Baba nimepangwa leo nitahubiri WWK, unatamani aweko pale. Mimi Mama Esther, mume wangu yule pale, simama Baba Esther. Baba Esther anasimama anajifunga vipi? Huyu ndio mume wa ujana wangu. Ndio baba ya watoto wangu. Haleluya. Tuna pale Baba Esther. Amen. Hata kama hamna point. Amen. Preach, preach. Yaani wewe huku ndio mudadi, yani nguvu zinakuja. Si tumeelewana watumishi wa Bwana? Lakini sasa jamaa umeliambia limelala nyumbani. Na ubiri wala halijali, wala hakuombei, akutii moyo. Baba tuna sikukuu na ubiri, viatu vyangu vimekatika, vaa hivyo hivyo. Si unaelewa uchumi wenyewe mgumu. Jamani. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Tumeelewana watumishi wa Yesu? Kwa hiyo lazima Mungu akupe mwanaume atakayejali hisia zako. Sio kwa wingi wa hela, lakini kwa kadri ya baraka aliyo nini. Ni mtu anayejali hisia zangu, kwa sababu kuna vitu viko ndani yangu lazima vitokeze. Vitatokezaje na mtu anayenikandamiza? Ujaona wengi waliolewa walikuwa wanaimba praise hawaimbi tena, walikuwa wanaimba kwaya hawaimbi tena, walikuwa wanahudhuria morning glory hawahudhurii tena. Ni nini? Hao wanaume sio wanaume wa ndoto zao. Mwanaume wa ndoto yako aliyetoka kwa Mungu hata zima kipawa ambacho Mungu amekupa, atakichochea ili kionekane. Biblia inasema kipawa ni kama kito, kigeukapo kinakuzalia. Kwenye kila kipawa kuna hela. Hela geuka kila kuketisha na wakuu. Kipawa kitakupeleka mahali ambapo hujawahi kufika. Sasa huyo Bwana akikikandamiza, akikiminya, inafika mahali Mungu naye anaondoa, anampa mtu mwingine. Usipokitumikia kipawa kinahamishwa. Mimi kipawa kimenitoa ICU. Mimi napiga makelele kwenye masimu mnamoniona humo kama kichaa. Hicho tu Mungu alinirudisha kutoka kwenye mauti. Mimi nilikuwa nakufa. Mungu akaniambia kwa sababu ya hili rudi. Ndio maana siachi kupiga kelele kwenye simu kama kichaa. Watu wanionege kama kichaa. Mwezaye ile dili na Mungu, yani ile tumeingia mkataba na saa God. Hata akija mchawi aniwezi. Mungu anamwambia unaenda wapi? Hiki ni chombo changu. Sasa wewe shoga yangu, wewe unaendekeza baby. Baby amenikataza nisije WWK. Amenikataza nisije CA. Mbinguni kila mmoja atatoa hesabu. Mume atatoa ya kwake na wewe utatoa ya kwako.
Tumeolewa, tunataka tukiingia kwenye mahusiano tunaolewa ili tufikishane mbinguni. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Na ili kutimiza kusudi. Wewe unalo kusudi. Mtu asiyesukuma mbele kusudi lako hakufai. Utaki. Kwa sababu unaye wa kwako hataki uimbe kwaya ushamba. Na wewe unamsikiliza. Usije kwenye maombi, wewe ni mwana maombi, unavyoomba kwa jina la Yesu napiga sana. Mimi baby sipendi vile ukiomba unakunja sura, yaani sipendi. Sasa shetani namkemeaje? Shetani nitamkemea toka. We, kwa jina la Yesu. Yaani kuna sura fulani ya kibabe. Yaani shetani mwenyewe akikuona anakimbia. Kwa jina la Yesu toka, nipishe, niache. Yaani shetani mwenyewe akikuona anakukimbia. Sasa yeye anataka ukembee sura tu. Shetani toka. Toka shetani. We shetani toka. Ha, utakupeleka gwe shetani. Soka. Shetani gani atatoka? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuacha umtumikie Mungu wako kwa uhuru na asiwe kwazo. Yaani atakuacha umtumikie Mungu wako kwa furaha na usiwe kwazo. Hata ukicheza hapa, yaani anasikia vizuri. Sio ulikuwa unamtingishia nani matako? Ulikuwa unamtingishia nani? Hamjaona watu, wacha tu tuongee lugha ngumu. Watu mimi ni mwalimu, nina kesi hizo. Kuna watu wana shepu zao ndugu yangu. Mama akitikisika pale, mbona niliona wale walikuwa wanakuangalia sana. Ulikuwa unamtikisia nani? Jamani, nisitikisike mbele za Bwana. Ha? Mimi natetema mbele za Mungu wangu, natetema. Sasa hiyo mitetemo mimi nimejaa roho na izuiaje? Lakini Bwana hataki uteteme, kwake ni kwazo. Sasa mtu wa namna hiyo wa nini mwanangu? Kwa nini akunyime uhuru wako mbele za Bwana? Mimi ni kijaro. Kwanza ninaruka. Ninaruka. Nikimaliza kuruka naanguka chini. Nikianguka chini nikinyanyuka nimepooza. Miguu haitembei, inaburuzwa. Zamani nilikuwa nikitaka kuruka nakaa chini, nalinda status. Watu watanionaje? Watanionaje dada Tuntu? Watanionaje mama wa injili toka nyumbani? Watanionaje mama Kirisi? Roho Mtakatifu akaniambia hivi, naondoka. Sasa nikasema hivi, Bwana Yesu, wewe ni bora kuliko majina yangu. Wacha wewe uongezeke na mimi nipungue. Sijali kwa habari ya nani ananiangalia, sijali kama TV zinanizoom. Mimi angalia kwenye YouTube ya kanisani kwetu. Siku ukinikuta nimejaa leo utajiuliza, hivi ndio huyo mama Kirisi au mwingine? Chini chali, wigi kule, viatu huko pale, nimefunikwa mavitenge makanga. Sijali. Nimeisha rusha, nyanyuka pale nimepooza miguu. Ndo roho wangu. Nikikaa muda ndo nguvu zinarudi. Sasa niache roho nihudumie au niwafurahishe watu? Sasa mko watu hapa. Kwa sababu kuna mchumba hapa. Kwa hiyo hutaki kujaa roho, mchumba atakuonaje? Unachelewa sana. Kwa sababu anayeweza kulinda hiyo ndoa ni huyo huyo Roho Mtakatifu. Anayeweza kukutetea, anaweza kufunua siri ambazo huzijui za huyo mchumba ni Roho Mtakatifu. Make sure binti una urafiki. Yaani una urafiki wa kina, una urafiki wa vina, una urafiki wa kuzama na Roho Mtakatifu. Watajificha kwako, hawezi kujificha kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atayafichua ya siri ambayo huyajui. Kuna rangi ya kijani hujawahi kuiona, Roho Mtakatifu ataileta hadharani. Sikutenge na Roho Mtakatifu. Naambiaga wanawake, Roho Mtakatifu ni kungwi, tena kungwi stadi. Kwa sababu wakati mume wako anaumbwa alikuweko kuumeni kwa Baba kama stadi wa kazi. Akimwambia Mungu, huyu muongezee masikio, huyu muongezee kapua, huyu pua lake kubwa bana punguza kidogo. Ni Roho Mtakatifu. So anamjua huyo mwenzi wako, anamjua na sisi anatujua. Roho Mtakatifu. Ukimwambia Roho Mtakatifu, nionyeshe rafiki yangu huyu, kwa sababu Roho Mtakatifu si ni rafiki, si ni mwalimu, si ni counselor, si ndio? Kwa hiyo atamfunua huyo mtu. Sasa anakuambia mwanangu, eti kwa shughuli hiki nilichokuonyesha utaendelea na hii ngoma au utarudi magotini? Sasa wengi mnaogopa kuomba kwa sababu mnajua au mabebi wenu njia zao zimepinda. Haleluya. Ataacha umtumikie Mungu Kwa uhuru, lakini anaweza kuyachukua mapungufu yako. Nimeliongea, wewe mwenyewe unajua mapungufu ulio nayo. Tuna mapungufu wengi sisi wanawake kama wanadamu wa kawaida, kila mmoja. Mimi na mapungufu yangu, yule baba ameyabeba na mapungufu yangu. Nataka nikwambie, mimi kidondoka kitu sijui kuokota. Kikidondoka kitu sijui kuokota. Nikidondosha gauni hapo ndo nimeliacha hapo hapo. Yule baba atapita, ataokota, ataweka, atasema nitaokota siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nimedondoka, ya tatu nimedondoka. Ni shida. Ni kilema. Wengine unakula sana ni shida. Wengine mloho ni shida. Mwingine una tamaa ni shida. Huyo baba anakuvumilia. Tumeelewa na watoto wa Bwana. Mimi nimesema mapungufu yangu. Sasa wewe ya kwako, pengine ya kwangu madogo, pengine wewe kupika hujui, kila ukipika ugali mbichi. Huyo baba anavumilia. Wewe unajua kupika tambi tu basi, wali hujui wala makande. Huyo baba anakuvumilia, lakini amechoka kula matambi. Kajifunze kupika ubwabwa vizuri. Aya, kitu cha pili andika. Akupe muda wake. Akupe muda wake. Muda wake maana yake nini? Awe ni mtu anayeweza kukujulia hali, akupigie simu, akutafute, ajibu simu kwa wakati. Hivi unaonaje unatuma message, baby habari za asubuhi? Jamani, sio dhambi hata walokole kuitana baby mkiwa wachumba. Mnaifanya watakatifu sana. Yaani mnaifanya wa kiroho kuliko hata Roho Mtakatifu. Ai. Si tuko katika huu ulimwengu. Mimi siku hizi mambo ya yaani ile kiroho sana hivyo nimeacha. Kwa sababu watu nao dili nao mama hao watoto lazima tuende nao katika lugha zao. Tukijifanya sisi tumenyoka kama za kwetu zile, hatutapata na mtu hapa. Msijifanye kwamba msalimianagi huko. Baby mamkaje, habari za asubuhi. Asubuhi umetuma message saa 12. Anakuja kujibu saa 3 usiku. Salama. Jamani, huyo mtu anajali? Huyo mtu ametoa muda wake kwa ajili yako. Umemtumia message, baby naumwa. Hajibu message. Anasema tu okay. Wewe umeandika gazeti, yeye anaandika okay. Kweli? Kweli jamani, huyo mtu anajali. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwa neema ya Roho Mtakatifu, Mungu akupe mtu ambaye atatoa muda kwa ajili yako wa kukutafuta. Yani hawepo wakati wa changamoto yako, awepo wakati wa furaha. Una birthday ajali, umeumwa ajali, umefiwa ajali, unafanya huduma ajali. Umeelewa eh? Yaani ukifanya huduma yeye awepo wa kukusukuma, wa kukutia moyo, akuombea, akushauri. Sawa watumishi wa Bwana. Unaambia baby, vipi nguo hii nimekutumia picha hii inapendeza. Ah, sawa tu. Ukimtumia pili sawa tu. Wewe sawa tu. Huwezi kusema kama nimependeza. Eh? Eti jitu alisema hata umependeza jamani. Eti hiyo sawa. Ah ah. Tunataka watu watakaojitoa. Watu hapa saa hizi naongea nyinyi mnaona ni hadithi. Subiri muingie kwenye ndoa ndio mtaona hivi vitu. Mtasema mama alituambia. Kwa hiyo anzaga kumwambia mapema, bwana nikivaa vizuri nisifie, nikiwa na huduma nitie moyo. Yaani hizo ndo condition anzaga kumpandikizia mapema kabla hujaingia huko ndani. Kwa hiyo akujulie hali kwa message, kwa simu, yani ajali hali yako. Sawa watumishi wa Bwana. Na usijilazimishe kwa mtu ambaye hakujali. Kuna mabinti mnang'ang'ania, mnasema tunaomba labda atabadilika. Hilo halibadiliki ndugu yangu. Jamaa umeling'ang'ania halijali. Kama mtu wakati wa uchumba hajabadilika, usitazamie ndani atabadilika. Tena ndani amekuoa hawezi kukupoteza. Ha, ndugu yangu, utaona rangi zote. Kama hizo tu rangi umeziona wakati wa uchumba, uko ndani ndio utaziona kwamba hii ni ya CCM, hii ni ya Chadema, hii ni ya CUF. Oh. Sasa niulize swali. Tayari moyo umejeruhiwa, unaweza ukaomba? Msijilazimishe. Na hii kitu nimeiona sana kwa mabinti wa kilokole. Kujilazimisha kwa mtu ambaye hakupendi. Silazimishe mtu ambaye hakupendi. Kazi ya mwanaume ni kupenda. Kazi ya mwanamke ni kutii. Sasa siku hizi watoto wetu mlichokifanya makosa, mmetoka kwenye nafasi yenu ya kutii, mmehamia kwenye nafasi yenu ya kupenda, mmeishia kuumizwa. Kwa sababu wanaume hawajibu upendo ambao wewe umemuonyesha. Wengi mmepata hasara ya kugharamia mwanaume kubwa na kugharamia mume wa mwenzako.
Na nimeona hii wanawafuata sana wadada wa kazi, wanajua vina hela. Chenchi chenchi zetu zile mnazo. Kuchanganya na mshahara wenu, aka ndugu yangu najiongeza. Kwa hiyo kijana naona hapa atapata mahali pa kula bure, lakini kila siku atakuomba hela. Mimi nimeona kwa msichana wangu mmoja wa kazi alikuwa anampa kijana mweke hela. Ameacha kazi kwangu aenda akaishi na kijana, akakuta kijana nyumba amehama na simu kamblock. Mshahara wote nilokuwa anamlipa mwanaume katokomea nao. Na mwingine ameacha mwanamke kwao, kijana kaja kanisani anaimba kwaya, step zimenyooka, mtoto wa kiume anaimba sauti inaitika. Kijana wa watu, binti wa watu akasema mwanaume si ndio huyu? Kamhudumia vizuri kidogo, anashangaa anasema yeye, namshukuru Mungu mke wangu amekuja, amejifungua mtoto wa tatu. Wamo kwenye makanisa yetu. Sasa siongee kitu cha nje, kwenye makanisa yetu haya haya. Mimi simlaumu mwanaume, wewe mwanamke ndio ulijipeleka. Na yeye akale wapi? Si ataka kulelewa, wewe si nilishangazi. Si umeamua kugeuka lishangazi wewe. Endelea kuwa lishangazi la kulea limjomba. Sasa useme limjomba. Kwa hiyo wanangu wazuri, kwanza mwanaume anayekuombaomba hela wala hakufai. Yaani janaume likiomba hela usilipe. Mwanaume anatakiwa akupe, lakini sio wewe umpe. Ukimpa wewe ni dharura ambayo inaonekana nini? Dharura. Yaani ni dharura. Labda unajua sasa ni mgonjwa yuko hospitalini, hilo ni swala lingine. Labda ameibiwa, ni swala. Wewe kila siku anakupiga kibomu. Sasa unafikiria ukifika ndani huyu atakuhudumia? Utaishia kutamani mawigi kama ya kwangu kwa wenzako, kuvaa nguo nzuri utaishia kutamani. Maana haliwezi kujihudumia lenyewe, limezoea kulelewa. Wewe sio shangazi, kataa, sema mimi sio shangazi. Sema mimi sio shangazi. Wewe sio lishangazi. Mungu amlete janaume liwe liwajibike. Yaani janaume liajibike. Mwanaume awajibike. Ngoja niwaibie siri, wasinisikie wenyewe, si wako wapi? Sio siku nyingine wakashindwa kunialika bure. Kuna vijana wanakaa wa kwetu, wewe niongee lugha hiyo. Wanaangalia tu nani ana kazi nzuri. Wanakuja wengi kukutongoza. Mbona wale ambao hawana kazi hawafuati? Wanafuata wenye kipato. Ili akafanye nini? Akalelewe. Kataa. Hapa tumwambie hivi, waje wafanye asubuhi, waje morning glory, mchana waende wakatafute, jioni waje wamalize na Bwana, warudi majumbani kwao. We maombi yeye amekuwa mchungaji, asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo, usiku yupo. Hela atatafuta saa ngapi? Mimi hata mimi simtaki mwanaume wa design hiyo. Yaani asubuhi yupo kanisani, saa 4 yupo kanisani, saa 6, na mtu wa namna hiyo humnyofoi. Kwa sababu yeye sio mchungaji, mchungaji awepo. Sasa kazi ya wachungaji, sasa yeye akifanya kazi yetu sisi wachungaji, sisi wachungaji tufanye kazi gani sasa? Anataka kutunyang'anya kazi huyu. Mimi naongea kwa experience. Naomba tu mniambie ukweli, niwaulize maswali. Wanaoshinda kanisani sana muda mrefu wanatafutaga kazi? Tuambiane ukweli, wanatafutaga kazi? Mbona mnashindwa kusema? Au ndio wachumba wenu? Aya, tuandike kitu kingine maana muda wenyewe sio rafiki. Uwe na mtu ambaye kakukubali hivyo ulivyo na akaridhika. Uwe na mtu anayekukubali hivyo ulivyo na akaridhika katika vaa yako, akaridhika katika sema yako, akaridhika katika tembea yako. Kuna mtu ana lafudhi yake labda ya Kisukuma, labda ya Kinyakyusa, amependa kasula lakini hajapenda lafudhi yako. Sasa lazima aikubali tu, kwa sababu huwezi kunitenganisha mimi na Kiswahili cha Kinyakyusa. Ndio nilivyo, sasa utanitenganishaje? Au mimi nilivyo hivi nilivyo vile, mume wangu asema ili sauti libaya. Kwani wakati ananitongoza hakujua na sauti mbaya? Kwa sababu ndio sauti, yani sina sauti nyingine. Kwa hiyo mwanangu, mtu anayekupenda hata angalia weakness. Yani nimesema tena, rudia tena, udhaifu, yani ile vaa yako, si ndio? Hata na wewe usikwazike na huyo mtu kwa sababu ya vaa yake. Vaa haina shida, vaa ukiwa na hela tu unabadilika. Hapa tanyi mmekaa mitumba imejaa kibao, ingia mtumbani ndugu yangu. Kamtumba kako ukipata ka 2000 na 2000, 2000 suruali, 2000 shati, peleka kwa dobi, piga pasi, mpe jamaa. Akitokea hapa ndugu yangu, bonde la HB, bonge la HB la maana. Allah. We muulize babako alikuwa anavaaje? Mimi watoto wangu walimwambia baba, nilimshonea mashati ya vitenge. Alikuwa hataki kuyavaa.
Kule kazini kwake akawa anambia umevaa nguo za mkeo, kumbe alikuwa unamtania. Umevaa nguo za mkeo. Siku watoto wako akamwambia, baba, lakini ukivaa hayo mashati baba, yani unapendeza. Eti unapendeza. Siku kaenda kazini, si walimsifia. Naona siku walimsifia. Akaja akasema nishonee tena lingine kama hii. Nishonee tena nyingine kama ilikuwa nashona kitenge, afu hapa unakaweka kakitambaa fulani, afu kwa kakitambaa kanamechisha na suruali. Basi akivaa ndugu yangu safi, mimi mwenyewe najisikia vizuri. Maana nasikia vibaya akitokea vibaya, najisikia vibaya. Nikasema mimi nikamtengenezea akawa avai. Watoto wake hawa ndo wakamwambia baba, lakini ukivaa unapenda. Sasa siku bosi wake kamuona, kaambia mzee Mondosha, na mimi kanitengenezee nguo kama hizo. Akaja bosi wake naye akashona, na mwingine naye akashona. Zikawa nzuri. Yule mtu alikuwa anatengeneza, anaitwa Ezra Fashion. Anatengeneza vizuri kweli. Yaani ukiziona huwezi kujua suti kaunda suti sio kaunda suti, lakini ni kitenge na shati. Nitaka tu abadilike. Aya. Nikajaribu kushona tena mengine, hakuwahi kuyavaa mpaka nikayagawa. Sasa sio hayo mengine ya kuyapenda, lakini yale mengine aliyavaa. Kwa hiyo vaa isikusumbue ya huyo mwenzi wako, yani isikusumbue. Unaweza ukambadilisha kwa namna ambayo wewe unataka. Sawa watumishi wa Bwana? Kuna mtu uko hapa ulimkataa mtu kwa sababu hajui kuvaa. Yaani ulimkataa kabisa ukamuona mshamba. Hao washamba ndo waoaji. Nao washamba ndo wanaojua kutunza mke. Hawana mambo mengi. Afu kakupenda kikweli. Huyo unayemtaka alishatengenezwa na mtu wa kwanza wakashindwana. Akatengenezwa na mtu wa pili wakashindwana. Wewe likobe lile ngozi la kobe wewe utaliweza? Hilo ni likobe lililoshindikana. Tuendelee. Wala tutamaliza hapa. Tutakapoishia ndo hapo hapo. Tutamaliza saa 1. Sasa hivi saa ngapi? Karibu saa 1 eh? Kwenye saa 1 hapo tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nimesema hivi, Mungu akusaidie huyo mtu ambaye hajui kuvaa, msaidie kwa upendo. Usitumie lugha ngumu, usitumie ukali, upendo. Yaani kitu chochote kiambatana na upendo kinakuwa chepesi. Sawa watumishi wa Bwana, usiende kutumia ubabe kubadilisha. Na usitake mambo makubwa huku ukijua uwezo wake. Unataka macho matatu, ana uwezo wa kukununulia kitochi. Ridhika na kitochi, ridhika na tekno. Usitake mambo makubwa. Unasema mimi siwezi kukaa huku, tukatafute si nyumba wapi, nyumba ya 200,000. Ana uwezo kulipa 100,000. Ridhika na kile alicho nacho. Mungu huwa anabariki watumishi wa Bwana. Hamtaishia hivyo hivyo mlivyoanza. Mtaanza kweli kwa umaskini, lakini mtaishia kwa utajiri katika jina la Yesu. Kwa sababu anayeinua ni Mungu. Hata sisi mama zenu tulianza katika maisha magumu, lakini tulivumilia, tuliwavumilia baba zenu, Mungu akaja akatuinua kwa wakati wake. Kwa hiyo yako majira mtainuka, yako majira mtastawi, yako majira mtaneemeshwa. Kwa hiyo usinie makubwa. Unataka lesi wigi, wewe kachukue vya 25 vile vaa. Unataka nini? Si gauni la kushona. Manzese yamejaa ya kutungua ya mitumba kibao, peleka tu dry cleaner shoga yangu. Mbona mmenuna hapo? Sisi wazee tumeona mambo mengi. Kuna watu wakimaliza ndoa wanaishia kulipa madeni mama. Ni madeni, saluni wanadaiwa, MC anawadai, mwenye mapambo anawadai, mwenye ukumbi anawadai. Mwaka mzima kazi yenu kulipa madeni tu. Ulitaka makubwa, ukabandike sijui makucha, kwani kucha zako hazifai hizo hizo? Ukabandike makope. Sema kope yenyewe hujawahi kubandika siku za nyuma, unabandika siku ya harusi, kila saa uko namna hii. Hujazoea. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Lakini kitu kingine andika, je, mtu huyo ana utu? Je, mtu huyo ana utu? Nini kipaumbele chake? Nini kipaumbele chake akiwa na wewe? Nini kipaumbele chake? Lazima akusapoti kwa kile wewe unachotaka kufanya. Yaani kipaumbele chake cha kwanza kiwe wewe, kukupa sapoti katika kile chema unachotaka kufanya. Unataka kuanzisha biashara ya kuuza mkaa, basi awepo kukusapoti. Unataka biashara kuuza chips, awepo kukusapoti. Nini kipaumbele chake? Kuna mwingine akiwa na wewe kipaumbele chake ni sex, ni ngono.
Ndio kipaumbele chake. Ukimnyima ngono amekuacha. Na wewe ulivyojinga unamkubalia. Na akikuonja amekuacha. Ndio maana vilio vingi mkipigwa chini. Hivi kama hajakugusa unalilia nini? Siliende tu. Kuna wanaume kipaumbele chake yuko tayari atakulipia hata mahari. Niwaambie hapa, mahari sio ndoa. Kuvishwa pete sio ndoa. Wewe subiri tuweke saini hapa. Hapo mwanangu waka umehalalishwa. Mimi na magrupu ya mabinti. Nikimuuliza sana, yeye ndio mama nilianguka naye. Namwambia tu pole. Mwana nini? Mwana kuyafaidi, mwana kuyafanyeje? Mnajua wenyewe misemo yenu. Mimi sijui misemo yenu. Sasa ndicho ulichokipata ndugu yangu, kapambane na hali yako. Sawa watumishi wa Bwana. Lakini kamwe usiwekeze hisia zako kwa mtu asiyekupenda. Usiwe na matarajio kwa mtu aliyekupa zawadi mara moja. Iko shida ya mabinti zetu, mtu akikupa zawadi akikusalimia vizuri, unawaza kama anakutaka au anakupenda. Usiwekeze nguvu zako bure kama hajatamka. Oh mama, mbona alinipa engachifu? Maana yake nini alinipa engachifu? Mama kila siku ananinunulia soda, maana yake nini? Maana yake ni upendo wa Kristo, anakupenda kama dada yake. Kwa hiyo usiwekeze nguvu zako bure. Unaomba, Mungu, Joni, Joni, fungua macho ya Joni anione. Fungua macho yake. Kwa hiyo unahakikisha kila saa upande anaokaa Joni na wewe unakaa. Joni ana rozi wake wala hana mpango na wewe. Ila wewe alikusaidia ndugu kama Kristo. Lakini tatizo umewekeza nguvu kwa Joni wakati Joni hata hakutazami. Kuna dada mmoja alikuwa anamwombea kijana mmoja. Sasa mama, nimemsikia moyoni. Unamsikiaje? Mama, nampenda. Yeye anakupenda. Namshukuru Mungu alikuwa hajamzamisha kabisa labda mpaka kwenye moyo, labda alikuwa kwenye moyo juu juu. Huyo John akatangaza uchumba na mtu mwingine, hajawahi kumtamkia huyo dada. Yule dada alikuwa anampenda tu John. Sasa kama uko hapa, usipoteze nguvu zako kumpenda mtu ambaye hajawahi kukutamkia chochote. Sawa? Kakupa viengachifu, si kukununulia vijuisi, ni soda, ni upendo tu wa kaka na dada katika Kristo. Au amekuonea tu huruma. Na kitu kingine, usiolewe na mtu kwa kumuonea huruma, kwamba amekataliwa na watu wote, wacha tu niolewe naye. Yaani kwamba Bwana Yesu, yaani huyu amekataliwa. Dada Asha alimkataa, dada Eva alimkataa, dada Grace alimkataa. Yaani namuonea huruma, wacha tu nimkubali. Hizo huruma zitaenda siku mbili, siku tatu. Siku ya tano huruma zikiisha, akilala akikoroma lione linavyokoroma, akila lione linavyotafuna, kwa sababu hukuwahi kuwa na hisia naye. Uliolewa naye sababu ya huruma. We sio mama huruma, mwache Mungu aliyemuumba amuonee huruma. We huruma haikuhusu. Naongea ni kama marahisi, lakini ni maisha ya mtu hapa, ni maisha ya mtu. Sawa, watumishi wa Bwana. Sasa utajikuta huyo ambaye anampenda mtu ambaye mtu hajawahi kumpenda, atakonda, ataumia kwa mtu hata asiyejua kwamba anaumiwa kwa sababu yake. Yaani John hajui kwamba wewe unakonda kwa sababu yake. Wanangu, mtufikiriege na sisi wazazi wenu tuliowasomesha, tuliowalea. Yaani wewe ukakonda kwa lijitu ambalo hata halijawahi kukutamkia kwamba I love you. Ha? Ukakonde. Mwingine, mama mimi nataka kufa, nikamwambia shida kwa jina la Yesu. Ufe sababu ya mwanaume mkutane na meno 32 wewe. Yaani ufe. Mimi mama yako nimekulea kwa shida, nimekusomesha na wewe ulikuwa kagonjwa gonjwa. Nalala hospitali na wewe nalazwa, umetoka. Leo huyo mwanaume umekutana naye, umemaliza shule, una kazi, kwa sababu kakuacha ndio ukufe. Ushinde kwa jina la Yesu kama uko huko. Na ukiachwa, kubali kuachika. Unakuwa king'ang'a. King'ang'a cha nini mtu akutaki? Ngoja niwaambie kitu wanangu. Mungu ndo anayejua yupi mtu sahihi kwako. Wewe ni ubavu wa mtu. Kama kweli amekukataa kabisa na kabisa na kabisa, basi ujue sio wa kwako. Kama wa kwako atakukataa, atarudi. Yaani kama ni wa kwako akikukataa, atarudi tu. Mimi mume wangu huyu alitaka kunioa, nilimkataa. Mimi nilikuwa na mtu wangu nilikuwa namtaka.
Shoga, nilipigwa na kitu kizito. Ile mtaka mimi shoga niliachwa. Mchana kweupe. Nafikiri si mazona hatujaachwa. Tuliachwa. Nilipigwa kipapai na HB. Kitu kizito. Nilipigwa, sitasahau mimi. Nusu nikufe. Najua kusema kufa, unafikiri sijui? Najua maumivu yake. Nilivurugwa ise. Mpaka niliandika jina lake hapa kwenye mkono wangu. Sitaki kulitaja jina lake. Sije mkata kuligugo bure. Maana watoto wa siku hizi na nyinyi kwa kujiongeza aka sitaji jina lake. Nikaachwa. Jamaa kaniacha, kaenda kuoa mwanamke mwingine. Na huyo aliyemuoa kiukweli anifikia hata kidogo. Sio natania. Yaani hanifikii. Kwa nywele hanifikii, kwa uzuri hanifikii, kwa kuvaa hanifikii, kwa upako hanifikii. Repo sheke tayaba. Anifikii kwa chochote. Ngoja niwaambie, wakati mwingine ruhusu wakuache, kwa sababu kuna mahali pazuri Mungu anakupeleka. Kuna mtu mzuri Mungu amemwandaa. Huyu niliyekuwa namkataa ndio Mungu alikuwa ameniandalia, na ndio baba ya watoto wangu mpaka leo, na ndio amenipa maisha ambayo nataka. Leo naweza nikabadili aina ya gari nataka kuendesha, navaa nguo ninazotaka. Haleluya. Lakini ningeling'ang'ania jamani, nimekuja kukutana nayo baada ya miaka 10 ndugu yangu, kazi lilifukuzwa, liliiba kazini, choka mbaya. Na nikamwambia na laana zangu, nikasema na ungekufa kabisa nyama we. Wewe unataka kuniua mimi bure. Nikawa naendesha gari, nikamkuta sokoni Kigogo pale, nikampelekea gari miguuni. Si unajua ukilikuta litesi lako limechoka choka, jinsi ambavyo moyoni unasikia raha. Yaani unasikia burudani, unasema Bwana amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu sijui nini? Jibu haja ya moyo wangu. Jamani Yesu amefanya. Ha! Nikampelekea, afu nilikuwa nimevaa miwani, nikavua miwani namna hii. Wewe nani anataka kunigonga? Nikamwambia ni mimi. Wewe nani? He. Nikamwambia Eva uliyeniacha. He, he, unakabana fanya nini? Sasa siku hizi nauza chapati. He. Nikamwambia Yesu asante. Yaani leo ningekuwa na Bwana muuza chapati mie. Ningekuwa muuza mkaa Kigogo. Hai. Nikamwambia bora ukunioa shoga yangu, bora ukunioa baba we. He. Nikamuuliza na watoto wako hata hawanihudumii, hawanitunzi, wananiangalia tu. Kazi nilifukuzwa. Sasa hivi anauza chapati. Mwasibu anauza chapati. Aliiba cheti kikafungiwa. Ndio huyo alikuwa. Sasa wakati mwingine unaweza ukaumia sana kwa sababu umeachwa. Kumbe Mungu anajua mahali anapotaka akupeleke. Kuna wakati Mungu anawaondoa watu wazuri kwetu, kwamba tunaona sisi wazuri, lakini mbele za Mungu sio watu wanaofaa. Wacha mapenzi ya Mungu yawe dhahiri kwako. Wacha Mungu amlete mtu sahihi kwako. Huyo unayemkataa ndiye mtu sahihi kwako. Nasema huyo ambaye hajui kuvaa, huyo ndiye mtu sahihi kwako. Huyo hajui kuchana nywele, huyo ndiye mtu sahihi kwako. Huyo anayenena kwa lugha unamuona mbaya, huyo ndiye mtu sahihi kwako. Nini baraka Mungu amewekeza kwa huyo ambaye wewe humtaki. Leo yule baba asingenipa maisha ambayo ninayo sasa, asingenipa. Sio anauza mkaa wapi huko ndugu zangu? Mimi ningekuwa nauza na mimi mama mkaa. Kwa hiyo binti, ukiachwa ndio wakati wa kuvaa vizuri, wakati wa kupendeza, alafu unajipiga picha, unasema, unatupa status, Yesu yuko enzini, maisha bado yanaendelea, hakuna mwanaume kama Yesu. Yesu peke yake ndiye mwanaume. Yesu anajua kupenda Bwana. Yesu haumizagi wanawake. Huyo tu, yani unaposti maneno fulani hivi ya shombo, kulikomesha tu. Hata kama nguo huna na kuruhusu kaazime, huna wigi kaazime, piga picha alafu weka status, alafu akuzoom, yani hakikisha kwamba anaiona. Ha. Na ukija kanisani siku hiyo, hata pambio ambao uchezaji ndio unapita mbele. Tena ule upande wake akiwepo ndio kama za hapa unaenda tu za hapa.
Yesu ni Bwana, siku zote tunaimba si Yesu ni Bwana, hata adui zako wakucheke. Yesu ni Bwana, hata adui wako wakuache. Yesu ni Bwana. Le. Mbona atakoma? Sasa shoga yangu umeachwa, nywele uchani, husuki, hujiposti, huombi, huyo mwanadamu tu hana mbingu. Liache, si limekuacha na wewe liache. Tumeelewana watoto wa Bwana? Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Lakini kitu kingine andika, tumalizie. Naangalia muda, tumechelewa kuanza. Muwe na mitazamo sawa katika mahusiano yenu. Muwe na mitazamo sawa katika mahusiano yenu. Akutie moyo kwa kila ambacho unapenda kufanya, muombe wote, mtiane moyo wote. Yeye anachofanya ukifurahie, na wewe unachofanya akifurahie. Mimi kitu ambacho mwenzenu nisamee, hata watoto wangu wanajua. Yaani mimi sipendi, kwa mfano natoa labda mume wangu anaimba kwaya alafu anakosea step. Yaani hicho ndio mimi hapo tu, wanaume mwimba kwaya, mimi hapo tu tunapokwazana. Yaani yuko pale mbele wenzake wanaenda hapa, yeye yuko za hapa. Ana habari, wamenyanyua mikono yeye kashusha. Yaani mimi hizo aibu ndo sizitaki. Lakini kwenye upendo nasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Yaani upendo unafunika hayo yote. Kwa hiyo hakikisha huyo mtu mna mitizamo sawa. Na usiolewe na mtu mwenye imani tofauti na wewe. Yaani usiolewe na mtu mwenye imani tofauti na wewe, au unamuokolesha. Siku hizi mnawaokolesha, unaambia wewe njoo salisali kanisani pale afu tangaza kwamba unataka kunioa. Ni sawa, atakukubalia, lakini akifika kule ndani rangi zake halisi utaziona. Atakapoanza kukuzuia kuja kwenye ibada, atakwambia sitaki uende kwenye maombi, sitaki uende mikesha, sitaki mambo ya kufunga funga, sitaki. Kwa hiyo hakikisha tu Mungu anakupa neema. Biblia inasema Korinto wa pili 6:14, Korinto wa pili 6:14, usifungiwe nira na asiye kuamini. Lakini pia 7, usiingie naye kwenye ngono. Usiingie naye kwenye ngono. Funga hako kabasha. Nawaambiaga wanangu, funga hako kabasha. Anayekupenda atakusubiri kwa heshima. Funga kabasha. Kale kabasha katamfanya harakishe kulipa mahari, katamfanya harakishe kuoa. Lakini kabasha kako wazi, kila siku anasoma kabarua, ana haja gani ya kuoa kwa haraka? Mtamanishe. Mtamanishe, mwambie baba unataka hii? Subiri pale madhabahuni tukawekeane saini. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Sasa kwa sababu nimesema naongea mahusiano ya Kikristo. Tumeambiwa maadili yanatunzwa katika utakatifu, si ndio watumishi wa Bwana? Sasa kabasha kako kasifunguliwe ovyo. Kwa hakikisha usiingie naye kwenye hayo mambo mapema. Lakini kitu kingine nimalize si na hili, kwa sababu naona sitaweza kuyamaliza yote. Nimalize na hili. Ngoja kwanza ninywe maji, maana naongea jambo zito. Na kunywa maji nilipata shida ya koo kidogo, kwa hiyo mnisamee. Wanaume wanatofautiana haiba. Wanaume, nimeosha niongee hili. Wanaume wanatofautiana haiba kulingana na makuzi na malezi na mapito, na sio kwamba hakupendi. Kuna watu wamelelewa na single mother, kuna watu wamelelewa na bibi, lakini kuna watu wamelelewa tu kwenye mazingira ya familia, baba na mama, lakini baba alikuwa ni mkatili au mama alikuwa ni mkatili. Sasa usitarajie upendo kutoka kwa huyo mtu, yaani hajui. Kwa hiyo natakiwa umuelewe, sio kwamba hakupendi, lakini taka kujua alipitia nini nyuma, kama anaweza akafunguka akakwambia, akupe background yake nyuma, kitu gani kilitokea, aliumizwa, yuko binti aliumizwa au ni kijana? Kwa sababu naongea na nyinyi tuangalie kwamba kijana wa kiume aliumizwa huko nyuma. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hivyo vitu. Kwa hiyo angalia haiba, lakini tafuta namna nzuri ya kumsaidia kulingana na haiba yake au tabia yake. Tafuta namna nzuri Ya kumsaidia kwamba babe, mimi napenda ukirudi wewe unanikumbatia, unanibusu. Baby, napenda nikikutumia message unijibu kwa wakati. Ukiona haelewi achana naye. Taratibu anajifunza. Sasa ukitaka kutumia command hautaweza. Kitu ambacho ni tabia imekuwa kwa miaka 30 mpaka nakuoa wewe. Wewe huwezi kuibadilisha kwa sekunde. Huwezi kuibadilisha, lakini pendo linaweza likabadilisha. Kwa hiyo kuna wengi wanasema mama, mimi mume wangu sio romantic, yani hajali. Nikaja kugundua ni watu waliolelewa na single mom, au baba peke yake aliwalea, au alilelewa na bibi. Kuna vitu watoto waliozaliwa waliolelewa baba na mama wamekuwa kutoka kuona kwa wazazi wao. Mimi nimeona baba na mama wangu wakishikana mikono. Nimeona baba na mama wangu wakitupeleka kanisani. Mume wangu amekuwa kwenye nyumba ya mitala. Baba yake alikuwa na mke mdogo. Unafikia kati ya mke mkubwa na mke mdogo anapendwa yupi? Anapendwa mke mdogo. Kwa hiyo utakuta kuna vitu anafanya sio kwamba anipendi, lakini ni mazingira aliyokulia. Kwa hiyo ukijua hilo hautamchukia, utampenda. Sawa watumishi wa Bwana? Kuna mtu amesaidika. Kuna mtu umenielewa. Lakini niache kuongea haya mambo, nataka tumuombe Bwana kwa dakika chache. Nikiongea hapa sitamaliza. Siku nyingine mtanialika mapema. Maana yako jamani, nimalize hapa, nimalize hapa, nimalize hapa. Tutamaliza kesho. Nataka niongee jambo hili. Niongee jambo la kiroho. Kuna mabinti ambao amuolewi, ni kuna mtu tu alitamka kwamba hutaolewa. Nataka tukamuombe Bwana. Mtu tu alitamka. Inawezekana ni shangazi, inawezekana ni bibi, inawezekana tu ni mtesi, kwamba tuone kama utaolewa, na akakungatia na kidole. Lakini wengine tu ni familia uliotoka, hawaolewagi mpaka wazalie nyumbani. Na wengine wakiolewa wanaachika. Lakini wengine wakiolewa ndio hiyo kwanza mpaka watembee na waume za watu. Sasa unajikuta vyote hivyo binti yangu umevikataa. Lakini kama tusipoomba hautaolewa. Na sura unayo na vigezo vyote vya kuolewa unavyo. Lakini wengine ni vifungo, mna madude imevishwa, wewe unajiona ni mzuri, lakini nakwambia wanaume wote wanakuona wewe ni kibibi kizee. Kabisa, wewe ni mzuri, lakini hakuna mwanaume. Na wengine hamtongozwi. Kutongozwa sio utakatifu. Ukishakuwa mwanamke lazima wanaume wakufuate. Wewe ndio umeokoka, utakatae mahusiano kwamba mimi sitaki haya, sio rasmi. Utawakubali walio kanisani, lakini wewe hufuatwi na yoyote. Sio kitu cha kawaida kwamba mimi ni mtakatifu na upako. Sio upako, kwa sababu upako na kawaida ya kuattract. Mimi na uzee wangu ananitongoza. Tulikuwa na mtoto wangu mmoja juzi tumekaa hotelini, baba limoja kutoka Uingereza huko, linapiga simu. Mimi sijui kwenye mitandao, madam anaweza upumbavu wake. Nikamwambia wewe shindwa kwa jina la Yesu na ulege mimi mke wa mtu, hata kama mke wa mtu bwana, mimi nimekupenda. Nikamwambia usiletee uchafu, toka hapa. Hebu fikia na umri huu. Sasa wewe ambaye uko sokoni, hamna anayesema habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, kuna tatizo. Kuna likitambaa limefunikwa. Na wengine kwa sababu mlishatendewa mambo magumu kwenye utoto, uliumizwa na mjomba, uliumizwa na house boy, kwa hiyo huwataki wanaume, unaona wanaume wote mashetani. Shoga yangu, mwanaume shetani huyo tu aliyekubaka, wengine wote wanaume wazuri. Kuna mtu naongea naye, umekuwa ukiomba kwa habari ya ndoa na wanakuja wanaume, mahusiano yanavunjika. Wengine mahusiano yanavunjika kwa sababu una spiritual, una jini dume. Jini dume alitakuruhusu wewe uolewe. Sio swala la kuokoka my dear, haya maspiriti yapo. Inategemea na nguvu iliyoko ndani yako. Ninafanya hizi counseling kila siku za mabinti wa kanisani wana mapepo. Na wengine mnaotaga ndoto gani usiku? Kiota unaingiliwa usiku, umefunga ndoa, unanyonyesha, wewe nani? Tayari shetani amekuvaa. Wengine wanaota ameolewa, amevishwa pete, hakunaga hizo ndoto. Alafu unakuwa una furaha ukiamka, una amani. Kumbe pepo tu linakupotezea muda. Lakini wengine mna roho za kuchelewa. Yaani kwenu dada yako aliolewa na miaka 38. Wewe saizi una 30. Usipokomaa na wewe utafika 38. Hivi vitu lazima vipigwe katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu lazima vivunjwe katika ulimwengu wa roho. Lazima tujiombee kibali kwamba 2025 lazima tupenye. Tunamtumikia Mungu mkubwa, anaweza kufanya chochote. Mungu tuliye naye hazuiliki na hana mipaka, na hata saa hii anao uwezo wa kukuchomoa kutoka kwenye huo ukoo. Hebu naomba tusimame. Nataka tukamuombe Bwana. Twende tukakatae haya maroho. Kwa jina la Yesu tunaruhusu moto wa Roho Mtakatifu ukapenye.
Wengine ni vifungo vya uchungu, unatembea na roho ya uchungu, una uchungu, ni kifungo. Mwingine ulitendewa jeuri, mwanaume alikunyanyasa, alikudharau, ukajiapiza. Mwambie Baba, leo nafuta maneno magumu, naanza upya. Jamani, tuko kwenye asubuhi ya mwaka, ni Februari tu, mwaka bado haujaisha. Mungu anao mpango mzuri kwamba mwaka huu uingie kanisani kwa ndoa ya heshima na ndoa ya baraka. Naomba wote tusogee hapa mbele. Naomba tu nipe maji yangu, nipe. Tunakuja hapa madhabahuni kwa sababu ni mahali ambapo neno la Mungu linasema. Siku nyingine tutapata muda mzuri wa kuomba, lakini siwezi kuacha kama mama nisiombe. Mungu amenipaka mafuta sana kwa ajili ya eneo hili la mabinti. Sina mashaka na wito wangu na Roho Mtakatifu, sina mashaka na huyu Mungu. Sina mashaka na huyu Mungu. Kuna watu mna vitu vikubwa lakini mmejikataa wenyewe. Usiruhusu hiyo hali. Kuna mtu uko hapa, yani unajionaga ufai. Yani hata ukiambiwa kitu, yani unaona kama wanakukebei. Hapana, ndivyo ulivyo. Yani ndivyo ulivyo. Wakisema ni mzuri, jikubali kwamba kweli wewe ni mzuri. Wakisema unaweza, sema kweli wewe unaweza. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Siwasikii, siwasikii. Mimi naongea kwa sauti ndogo kwa sababu nimechoka, lakini wewe nataka yani sauti yako nikusikie. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunakuja mbele zako, tunaomba toba na rehema kwenye maeneo yote tuliojikwaa katika kunena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ni jioni ya pekee ambayo Roho wa Bwana umefanya ya mimi kutoka kwenye mila na desturi, ya mimi kutoka kwenye kila mkandamizo, kwa jina la Yesu, na chochote kisicho Mungu kilichojipenyeza kwa siri kwenye maisha yangu na kunichelewesha na kunizuilia yale mema yaliyokusudiwa kunijia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninavua, fanya ishara ya kuvua, ninavua kila vazi nililovishwa na ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto wa Roho Mtakatifu ukachome chochote kilichopenyezwa kwa siri ndani yangu kupitia ndoto, kupitia chakula, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naruhusu moto upenye sasa kwenye mwili wangu na kuanza kula chochote kilichoondoa kibali changu kwa jina la Yesu. Ninaita kibali changu mahali kokote kinakotumika. E kibali njoo, e kibali njoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo najitangaza kuwa mimi nimebarikiwa. Hakuna silaha ya uganga, ya uchawi itaniweza. Ninachoma kila uchawi wa kabila letu, wa dini yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninachoma kila uchawi wa maneno, wa vitabu, wa viungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwenye mitego walionitegea, nisiolewe, nisiajiliwe, nisisome. Leo natoka, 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 natoka. Miguu yangu itaenda mbali mwaka huu.
Roho wa Bwana, nifanikishe ndoto zangu, ndoto zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. We miguu, we miguu, utaenda mbali, utaenda mbali. Nakataa maneno ya Farao aliyosema nendeni ila msiende mbali. Mimi natangaza, mimi natangaza, ardhi isikie, Manzese isikie, mimi, taja jina lako, mimi naenda mbali, navuka boda kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nataka sasa uanze kujiombea kitu gani ambacho kimekuwa kina shida kwako. Wewe unaelewa changamoto unayoipitia. Wewe unaelewa changamoto unayoipitia. Nataka uanze kupeleka hiyo changamoto mbele za Bwana. Raposheketayama, raposhakata. Roho wa Baba, Roho wa Baba, hii ni saa yako. Roho Mtakatifu, hii ni saa yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, haya ni majira yako. Chukua nafasi, chukua nafasi Roho Mtakatifu. Chukua nafasi, chukua nafasi Roho Mtakatifu. Naruhusu moto, naruhusu moto. Rapo sheketayaba, rapo sheketa. Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto. Rebobo sheketayaba, repo, repo. Baba, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto. Repo, rebobo sheketayaba, rebobo sheketa, rebobo, repo. Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto. Mwambie Baba, leo tunatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuvunja, anza kuvunja, anza kupiga, anza kupiga. Hebu piga, piga katika ulimwengu wa roho. Piga hayo mavyungu yao, piga huo uchawi wao, piga huo urozi wao, piga hayo mazuio yao. Tandika, tandika, piga, piga, piga. Ruhusu Roho wa Bwana, ruhusu moto, moto wa Roho wa Bwana. Repo, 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 repo. Tandika, piga, piga. Kinachokuzuia tandika, kinachokuzuia tandika. Piga walinzi, piga wasimamizi, piga, piga, piga. Ye, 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 ye. Tandika. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Vua madude waliokuvisha, vua hayo makanzu meusi, yachane, yachane, yachane. Vua hayo mavibandiko, mamiuri, mamiuri, mamiuri. Tandika, tandika wewe, tandika, tandika. Tembea, tembea, usikae, tembea, tembea, tembea ukipiga, tembea ukipiga, tembea ukipiga. Balasa, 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 balasa. Hawatakuruhusu usipoomba, hawatakuruhusu uolewe, hawatakuruhusu uajiliwe. Piga leo, piga, tembea upige, tembea upige, tembea upige. Repo sheketaya. Naomba tusikilizane. Naomba wote amieni upande wa kule, wote sogea kule, wote sogea kule. Hatufanyi mchezo hapa, tunamaanisha. Sijaja kupoteza muda hapa, sijaja kupoteza muda. Leo tunatoka. Nasema leo tunatoka. Nasema leo tunachomoka. Nasema tunatoka kwenye mitego yao, tunatoka kwenye vyumba vyao. Roho wa Baba yupo, Roho wa Jehova yupo. Naomba muangalie niliko leo, mniangalie, mniangalie. Nataka tunatoka hapa, tuna trot, mnakimbia, mnaenda, mnakimbia, mnarudi. Hayo ndio maombi. Nyinyi bado vijana. Shetani amepewa roho ya kuchelewa. Sasa tunataka tumwambie shetani, hutatuchelewesha. Wanaotakiwa kuolewa wanaolewa, wanaotakiwa kwenda chuo waende chuo, wanaotakiwa kupata ajira wapate ajira. Mungu yupo kazini. Nasema Mungu yupo kazini. Nikianza mtaniona mimi ninavyofanya na nyinyi mnanifuatisha. Sawa, watumishi wa Bwana?
Rikarebo sheketayaba rapo, twende twende, rapa sheketa rikarebo sheketa. Kuchelewa sio fungu letu, kuchelewa sio fungu letu. Kwa jina la Yesu, tandika, piga kwenye ulimwengu wa roho, tandika, waambie hatutachelewa, toka. Roho ya machelewesho, roho ya kuchelewa, toka. Hatutachelewa kuolewa, hatutachelewa kujenga, hatutachelewa, hatutachelewa kazini. Piga huyo, tandika huyo, tandika huyo, piga, piga kwenye ulimwengu wa roho, tandika, usimwache adui yako, usimwache adui yako. Fyeka, shika upanga, shika upanga, shika upanga. Aya fyeka, aya fyeka, fyeka, fyeka watesi, fyeka watesi wa hatima. Fyeka, fyeka, fyeka. Au wamekuweka chini wewe, wamekubadilishia mwendo, wamekubadilishia jina, wamekubadilishia majira, wamekubadilishia wakati. Haya, kazana, piga, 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 piga au fyeka, fyeka, piga kichwa, piga mateke, piga mateke, piga, tandika wewe, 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 tandika, piga mateke hayo, piga mateke hao waliokamata miguu yako, piga mateke, piga mateke, piga, piga hao, piga mtama, piga. Tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu kama upanga, inua mkono wako juu kama upanga. Aya, fyeka, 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 fyeka hizo kabila za watu, fyeka wachawi wa kabila lenu, fyeka wachawi, fyeka warozi au anga, kanyaga. Umepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Fyeka, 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 fyeka. Unatoka mwanangu, unatoka leo, unachomoka leo, unatoka. Aya, naomba mnisikilize tunapomaliza. Naomba mnisikilize. Biblia inasema kung'uta mavumbi yako binti Sayuni uliyefungwa. Mwambie Baba, na kung'uta watesi, na kung'uta wanga wote, maneno walioongea, viapo walivyojiapiza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka leo utanipisha. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Mlebeba utajiri, mliobeba kibali, mliobeba kazi, mliobeba maono, mliobeba ndoto. Hey, kung'uta, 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 kung'uta mwanangu, kung'uta miti yangu, kung'uta mwanangu, kung'uta, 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 kung'uta. Waliobeba akili kung'uta, waliobeba kibali kung'uta, waliobeba ndoa kung'uta, waliobeba utajiri kung'uta, waliobeba afya. Ay, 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 ay. Piga, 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 tandika, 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 wewe, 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 piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ruhusu moto, ruhusu moto. Rapapapapa, re, rapapapapa, rapapapapa, rapapapapa. Tandika, Rapo shakata rababa shaka rebo baba rebaba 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 rebaba. Roho Mtakatifu, Roho Baba, Roho Baba, Roho Baba, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hii ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Tujaze, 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 tujaze. Roho Baba, Roho Baba, Roho Baba, tujaze, tujaze, tujaze. Kung'uta walioiba sura yako, walioiba sura yako wewe, kung'uta, toa kinyago hicho, toa kinyago. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Hey! Hey! Moto! Fire! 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 Holy Ghost! Fire! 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 Tandika, tandika, tandika aliyebeba sura yako, aliyebeba kibali chako, piga. Nasema piga, nasema piga. Kila aliyeiba sura, tandika. Aliyeiba sura, aliyeiba sura, repopo, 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 repopo. Aliyeiba sura, tandika, tandika wewe, tandika, tandika. Aliyebeba baraka yako, piga, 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 piga. Endelea kuchoka.
Muda kidogo wa maswali, dakika chache tu, wana maswali ya kuuliza sasa hivi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Leo ni siku yako ya kupokea majibu. Leo ni siku yako. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Amekuja kwa ajili ya kutusaidia. Amekuja kwa ajili ya kujua tatizo lako, shida yako. Omba binti, omba binti, usiache kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu akuhudumie. Roho Mtakatifu akuhudumie, akutane na haja yako, akutane na haja yako. Rima sianda la masaka, rama shanda la basa, rima sekete rebosa, rama shakanda la masianda, o rababababasi, riko sekete remosa, rima shanda la masianda, ramanda la bosika, riko shakata la bosai, o rabobobobobobo, rima sekete remosai, rima shanda la bosai, o rabo shakata la masianda, riko sekete remosai, ramanda la mosika, raba shakata la masianda, o rima shanda la bosai, rima sekete remosai, ramanda la bosianda, rima seketele mosaka, ramanda la masianda, riko seketele mosai, ramanda la bosi, rima sendele bosai, rama shakanda la mosianda, rima seketele bosaka, ramanda la bosi. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Tumeona uwepo wako, tumeona nguvu yako ikituhudumia. Asante kwa uwepo wako. Asante Bwana, asante Bwana.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Umetuhudumia Bwana, nasi tunarudisha sifa na utukufu kwako, maana wewe unastahili, hakuna mwingine zaidi yako, ni wewe tu Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa uaminifu wako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu. Asante kwa kuwa umehudumia kila binti. Asante kwa kuwa umegusa, umewagusa Bwana, umewaponya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Bwana, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe unastahili, hakuna mwingine zaidi yako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu peke yako Bwana, peke yako Bwana. Unatosha, unatosha Bwana, wewe unatosha Bwana, wewe unatosha Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Asante Bwana, asante Bwana, asante hata kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mafuta uliyomimina juu yake. Tunakubariki Bwana kwa ajili yake. Asante Yehova, asante kwa upendeleo huu ulioachilia kwetu. Tunakubariki Bwana, tunakuinua Bwana. Wewe ni mwema, wewe unatupenda, wewe unatujali. Asante Roho Mtakatifu, tunakurudishia sifa na utukufu, maana peke yako unatosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, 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 asante Roho Mtakatifu. Mungu akubariki mama, Mungu awabariki. Imbisha wimbo.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna. Hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna. Haleluya. Haleluya mabinti. Haleluya jeshi kubwa. Hebu tumshangilie huyu Bwana anayetupenda, anayetuwazia mema, anayeshughulika na mambo yetu. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi.